TREYZAH, mambo vipi?
Kama kawa nyama kabisa,
Unyama? Bana upoi mzee wangu.
si ndio?
Naambia kesho Jumatano naachia tena ngoma mzee wangu.
Yeah, naachia ngoma yangu mpya inaitwa Sitaki Mapenzi, ngoma fulani hivi ya maumivu na mimi watu wataipenda. Yeah.
Haupo kwenye mahusiano lakini
Nipo kwenye mahusiano,
na star au mtu wa kawaida?
mtu tu wa kawaida. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimeimbwa humo ndani? Watu washaimba sana kuhusu mapenzi.
Mimi nimezungumzia watu ambao wapo kwenye sehemu mbaya zaidi katika maumivu kuhusu mapenzi, kwa sababu mapenzi yana vitu vingi, kila mtu ana namna yake anavyoumia, unaona. Kwa mimi nilivyozungumzia ni mtu fulani ambaye amepitia maumivu makali kweli kweli, yani, yeah, kapigwa tukio kweli kweli, yeah.
So humo ndani umetupa solution kwamba ukiwa unapitia maumivu fulani noma sana kwenye mahusiano, kitu gani cha kufanya, au tumeimbaje humo ndani? Au ndo tusikilizie ngoma?
Yeah. Kama unapitia maumivu au nini, inabidi kidogo stop, ndo nilichokiimba humo ndani kwamba sikilizia, sometime break ni nzuri kuliko kuendelea kujiweka katika sehemu ambayo si nzuri. Ni bora uchukue likizo kidogo and then unarudi unaangalia tena mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Kwa nini una date na mtu ambaye hana jina? Ilikuwa ni mpango wako au imetokea tu?
Yeah, nimempenda tu, si unajua kuna upendo kwamba sababu kuna wengine wana date na mastaa kwa sababu mtu ya nafasi yake au nini, lakini mimi na date na mtu kama nimempenda, haijalishi star sio star, naangalia tu kwa moyo wangu nampenda fresh kinyamwezi.
Sawa. Nimeona ngoma yako ya Miujiza imefanya vizuri sana. Moja kati ya posti ambazo naziona zinatembea pia ni una post nchi kama Kenya. Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa upande wa gospel. Swali langu mimi ni ngoma ya Miujiza ni ngoma ambayo tunaweza tukaiweka kwenye category ya gospel au ni bongo flavor au ni R&B?
Ile ni inspiration song, itoshe tu kusema hivyo.
So ni bongo flavor au ni aina gani ya muziki?
Haipo kwenye Bongo Flava, haipo kwenye gospel, kwa sababu Bongo Flava inakuwa inaita matabaka, mtu wote anasikiliza kwa sababu ni muziki fulani hivyo umekaa katikati. Inspiration ni nyimbo fulani tu ya kumtia mtu moyo. Yeah.
Hivi kuna aina za nyimbo ambazo zinaitwa ni nyimbo za inspiration? Yaani kabisa ndio nyimbo zinaitwa hivyo.
Hamna, lakini nimezungumza hivyo kwa sababu ile muziki wake ni R&B, lakini ujumbe wa mule ndani ni nyimbo fulani ambayo ni inspiration song. Nikisema hivyo kwamba haibagui mtu, anaweza akasikiliza Muislamu, anaweza akasikiliza Mkristo, anaweza akasikiliza mpagani.
Kwa hiyo kwenye category ile ni R&B.
Ile ni R&B, yeah.
Okay. Olodumare kwa mfano ni moja kati ya wimbo ambao unaenda sambamba na wimbo wako pia. Olodumare pia ni inspiration song, ni R&B pia.
Yeah, ile ni R&B gospel. Kwa sababu kuna sound kabisa unazisikia imekaa ina sound kigospel gospel, lakini ukisikiliza hii Miujiza ni drill, unaona?
Lakini kwenye aina ya gospel bila kumtaja Jesus, hiyo sio gospel. Kwa ile sio gospel.
Hapana. Hapana, sio kweli. Kwa sababu
Kwani gospel maana yake nini?
gospel ni ujumbe.
No, gospel. Gospel ni injili kwa Kiswahili, ambayo injili maana yake ni Jesus. So ukienda kwenye maandiko, kwa sababu anafanya muziki wa gospel, so lazima tumzungumzie huyo mtu. Ni kwamba aliwaambia enendeni mka,
Eneza au mtangazo.
kitu ambacho yeye alikifanyaje? It means kwenye kila wimbo wa gospel, gospel it means lazima mzungumzie Jesus. So kama wimbo mzima hakuna Jesus, hiyo sio gospel. So ile ni R&B.
Sijajua kusema kweli, siwezi nikasema chochote kwa sababu sasa hivi kila mtunzi na kila msanii ana uandishi wake na anaweza kafikisha ujumbe, sio lazima kuna vitu avitaje, lakini unaona kabisa target yake amelenga kitu fulani, unaona. Kwa hata kwenye mapenzi mtu anaweza kaanza kuimba nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho asizungumze neno mapenzi, lakini ujumbe mule ndani ukajua kabisa nyimbo imeimbwa kwa sababu kwa ajili ya mapenzi. Kwa ile unaweza ukasikiliza mwanzo mpaka mwisho usisikie neno la Mungu, lakini ule ujumbe mtu kikaa ukisikiliza unajua kabisa imeimbwa. Yeah, hivyo.
Saa Wasafi pale bana wanatafuta wasanii sasa hivi. Imetokea pale bana, TREYZAH ni moja kati ya wasanii ambao wakali sana sasa hivi. Tunaona hii ni biashara. Wasafi wakatamani kufanya kazi na wewe. Upo tayari kuwa msanii wa chini ya lebo ya WCB?
Yeah.
Binafsi.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana kabisa, kwa sababu si biashara bro. Biashara na kila siku, siku zote hamna mtu ambaye hapendi kukua. Wasafi ni lebo kubwa, wanafanya vizuri, wametoa wasanii wengi wakali na mpaka leo wengine wanajitegemea, wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni masuala tu ya makubaliano, kwa sababu ni biashara. Unaangalia tu mkataba, kama una manufaa kwangu, naona kabisa hii mimi itanisogeza, sababu lebo kama lebo huwezi tu sign lebo, lazima kuna makubaliano yawepo. Unajua ukishasogea sehemu fulani kubwa kubwa, hata maisha yako yanabadilika, yanakuwa gharama zaidi. Familia pia, wana wanaokuzunguka wanajua kabisa mwanetu huyu mtamu sasa hivi, unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima vizingatiwe yani. Kwa hiyo kama kuna mkataba mzuri na makubaliano mazuri, tunafanya kazi.
Wametoa room ya kurequest, kutuma maombi kwamba bana natamani kufanya kazi na record label, no matter hatujakubaliana chochote nini, ila tu wametoa room hiyo kwamba kuna hiyo space. Wewe kama TREYZAH umejaribu kuomba au umekausha? Sababu ile ni fursa.
Ya, ni fursa, lakini mimi nimepata, sijatuma, sijaomba, lakini niko na watu wa karibu sana ambao wapo pale, lakini pia wanajua kwamba mimi napenda wanachokifanya, na pia ni mtu ambaye na appreciate vitu vyao, na wanaona kabisa na uhitaji wa uongozi mkubwa. So sababu mimi naamini nipo kwenye nafasi nzuri, na wao pia kama lebo wakiona kama kuna biashara kwa TREYZAH, it's fine. Kama isipokuwa hivyo pia haina noma.
Una washikaji, watu wanakwambia usichanganye kazi na ushikaji au vipi? Au washikaji binafsi toka imetokea hiyo fursa, kuna mazungumzo yote yamekwambia kwamba bana kuna 1 2 3 nini?
Fursa ya
Yaani kwamba kumetokea chance pale Wasafi. Wale ni washikaji ambao wako pale. Kuna washikaji ambao wako wanaligusia gusia hilo kwako kwamba bana tunaona kuna chance yako hapa nini, au washikaji wanakula buyu.
washikaji wa tena walinicheki wenyewe, walinicheki wakaniambia wewe una nafasi nini vipi? Naona bahati nzuri mimi nyimbo nyingi nimeachia kazi, kwa hiyo watu wa pale pale pia nadhani ni watu ambao wamenisaidia. Mbona bwana, kuna kazi zangu hizi na hizi, kama mnaweza mkazifikisha pia sawa, kwa sababu unajua list ipo, wasanii wapo wengi, unajua. So nadhani hiyo pia inakuwa rahisi, kwa sababu pia ni watu wa pale pale. Kwa hiyo kazi zangu zipo na nadhani zimefika. Kwa hiyo kama zitakubalika basi tutaona vitu vingine vinatokea, tunaendelea.
Sawa. Swali la mwisho au vipi? Swali la mwisho kwa leo, kwa sababu kesho unaachia wimbo. Of course tutaenjoy kwa hiyo ngoma ambayo itatoka. Swali langu la mwisho, upo chini ya, of course upo kwenye company ya CHINNOKID, si ndio?
Yeah.
Ushikaji na Chino kuachia kazi nini, so far wewe binafsi unazungumziaje company ambayo uko nayo kwa Chino pale?
Ni familia yangu, lakini ni mtu ambaye ananisupport, lakini anipangii kwenye chochote kwamba inabidi utoe sound hii, inabidi utoe hivi. Hapana, mimi ndo na maamuzi ya kutoa nyimbo. Yeye ni mtu ambaye ananishauri kwamba bana, kwa nini kisiongezeke hichi, kwa nini sasa hivi usifanye hivi, yeah. Lakini maamuzi, kila kitu, uendeshaji wa kazi zangu nini, vyote nafanya mimi, yeah.
Kwa hiyo ni company ambayo uko nayo pale ni kwa ajili ya benefit tu kama hiyo.
Yeah.
Okay? Sawa, mimi nisikuchoshe. Leo sitaki nikuulize sana maswali.
Big time, one love sana.
Neno lolote la mwisho kwa mtazamaji?
Bana, TREYZAH hapa, Samuel Sambada vipi? Kesho tunachia dude letu, Kinyamwezi zaidi. Big time. Ciao.
Yo, bana, naitwa King Ziva. This is how we do in Big Tune. What's up?